Nipo na Uchebe Yanga hapa kwenye jambo kubwa mara baada ya kutamatika hapa KMC Complex utambulisho wa X Factor ambaye ni Stephane Aziz Ki aliyetambulishwa hapa kwenye uwanja wa KMC Complex na Stefan Ki Azizi ni Young Africans katika msimu wa 26 27. Lakini tukio lingine ambalo tumelishuhudia hapa ni mchezo uliochezwa Lindi, Namungo dhidi ya Young Africans. Young Africans amepata ushindi wa goli 3-1 akiwa katika kiwanja cha ugenini na ikiwa ndo mechi ya kwanza ya ligi kwa upande wa Young Africans na kwa upande wa Namungo. Uchebe, uko vizuri?
Bwana, mimi niko njema. Kama unavyoniona nimefurahi mpaka sauti inakuwa na mkwamo mkwamo fulani hivi, kwa sababu tumefanya matukio mawili kwa wakati, yani ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa kama hujafurahi kivyako, ila sisi wana Yanga tumefurahi, hatuna sababu za kujitetea kwa namna yoyote ile. Mechi imechezwa vizuri, utambulisho umeenda vizuri, mambo yamekuwa burudani. Bwana Shemeji amerejea nyumbani. Huyu wakati ameenda kucheza kombe la dunia ndio watu walikubali kuleta mechi. Umenielewa? Kuleta timu yao tucheze. Na hatimaye Yanga bado akawa bingwa. Amerudi tena ndo anakutana na ushindi wa goli ngapi? Uoni kama amekuja na baraka na neema ya ubingwa. Na Stephane Aziz Ki ni mwanachama. Wale wakina Zakwani wanachama, Shalulile mwanachama, yule Kangwanda mwanachama. Baba, kazi unayo. Shindana na watu wengine wote, sio ushindana na wanachama.
Lakini eneo la namba 10 Stefan Ki Azizi tayari ameshatambulishwa, lakini Allan Okello anaondoka Young Africans na Engineer Hersi ameweka wazi kwamba kuna ofa imekuja mezani na tayari wameshafikia katika hatua za mwisho, hivyo Allan Okello anaagwa kwa upande wa Young Africans. Eneo la namba 10 tunamuona Stefan Ki Azizi. Kwa upande wako nini ambacho unakiona kwa Allan Okello kwenye safari yake ya mpira, lakini kwa Stephane Aziz Ki na eneo la namba 10 kwa nafasi ya Young Africans?
Leo nikupe siri. Eneo la namba 10 ndio ambalo huwa linatupa ubingwa sisi miaka yote. Watu hawajai sema. Umenielewa? Alivyokuwepo Stephane Aziz Ki. Umenielewa? Eneo la namba 10 Yanga tumewahi kosa ubingwa. Yes, mfungaji bora MVP. Umenielewa? Amekuja Pacome, amechukua namba 10. Umenielewa? Mfungaji bora MVP. Si unanielewa? Ametoka Pacome Zouzoua. Umenielewa? Kaja Allan Okello. Anatoka Allan Okello anarudi Stephane Aziz Ki. Leo nakupa kodi hiyo. Nakupa namba 10 ndio sehemu pekee ambayo wana Yanga tunachukulia ubingwa. Kwa namba 10 sisi ni sehemu muhimu sana. Ndio sehemu ambapo tunasema kiungo ambacho tunategemea, ndio nguzo yetu sisi. Ndio maana alivyoumia Pacome Zouzoua tuliumia sana, kwamba tulitegemea msimu huu ukianza Pacome Zouzoua anarudi namba 10 anakuwa anasaidiana na nani? Na Allan Okello, ila yakatokea sintofahamu. Tunasema pole, tunamwombea Mwenyezi Mungu amponye haraka arejee mzigoni. Sisi wana Yanga tunampenda sana Pacome Zouzoua. Mpaka sasa hivi yuko majeruhi anaendelea kuhudumiwa na Yanga. Lakini tunakuja kwa dili la Allan Okello. Brother, hela iliyoletwa ya Allan Okello tunaweza kuchukua thamani ya ligi nzima, bado hatufikii thamani ya nani? Ya hela tuliyouza Allan Okello. Si umenielewa? Kwa hiyo leo hii Yanga tumetoa Allan Okello kwa pesa nyingi, halafu tumemleta mchezaji wa pesa nyingi. Kwa sababu ninapokuambia hivyo, Stephane Aziz Ki sasa hivi thamani yake ni ya kombe la dunia. Umenielewa?
Kuelewa.
Kaenda Wydad ikacheza kombe la dunia, uongo kweli?
Kombe la dunia la vilabu.
La vilabu. Sasa amecheza. Kauzwa kwa bilioni 7 kwenda Libya. Kauzwa kwa bilioni 7 kwenda Libya. Stephane Aziz Ki. Kule Stephane Aziz Ki ametoka kwenye ligi ya Libya. Ana magoli 8, ana assist 3. Ana mchango wa goli 11. Anarudi hapa nyumbani. Anakutana ubora wa Kangwanda, ubora wa Zakwani. Yeye namba 10 hapa. Hafu anamtengenezea assist za kutosha. Nani? Peter Shalulile. Akitoka Peter Shalulile anakutana na nani?
Sheikh Tule. Akitoka Tule anakuja Selemani Mwalimu. Okay fine, hao wote hawapo. Tunamweka Miambo. Stephane Aziz Ki MVP tena. Peter Shalulile mfungaji bora. Umeelewa?
Hilo unaliona mapema sana Uchebe.
Asubuhi kabla jogoo hajawika.
Lakini kuna timu nyingine pia.
Timu gani?
Timu nyingine pia.
Timu gani? Wanatambulisha wachezaji kwenye skrini hawachezi kwao. Wizi wa macho macho ule. Wanasema X Factor Challenge, wanaibia watu. Tena wale jamaa wizi wameshazoea. Mimi nishawaambia. Serikali inawezekana inakemea wizi. Kumbe wasijua mwalimu wetu tunaye hapa hapa. Si umenielewa? Wanapiga, wanatumia nguvu nyingi sana kusema vijana waache wizi. Wasijue kumbe mwalimu tunaye ni mkongwe. Tunamwangalia tu. Hamna sheria yote inayochukuliwa. Hii inakuja. Hii inakuja. Leo amekuja na mbinu nyingine ya kuwaibia watu. Na kuambia sasa. Ndio ujue hawa jamaa ni wezi. Kuna michezo mitatu ya ligi ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Watu wamelipa viingilio na hawajapewa haki yao. Nikiwepo hadi mimi. Umenielewa? Mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, Simba walitakiwa wacheze wapi? Walitutangazia wapi? Si Benjamin Mkapa? Mechi kachezwa Zanzibar. Kila kiingilio changu mimi nilirudishiwa. Na RS Berkane nilirudishiwa. Wakaja kwenye mechi na Sifasheni walipiga viingilio. Kuna michezo mingine siwezi kuimention yote. Leo wamefikiria, wamekaa, wamediscuss crew nzima. Jamani, tunawapigaje hela hawa jamaa? Yaani mwizi ameshakomaa yule. Tena jambazi sugu. Tunawapigaje? Wameleta X Factor Challenge. Wakaleta, umenielewa? X Factor Challenge. Watu wamebeti, wameingia mfukoni. X Factor iko wapi? Wakasema Faisal Salum anaenda pale. Faisal Salum bro, akiacha Yanga. Umenielewa? Yaani akitoka Azam anarudi Yanga. Na mimi nakupa na kuhakikishia hii. Na kuhakikishia mimi Uchebe Yanga. Msimu ujao baada ya dirisha kubwa kuisha, dirisha dogo anakuja Yanga.
Sawa, tuelekee kwenye mchezo Uchebe. Young Africans amepata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo. Kwa upande wako umeutazamaje mchezo ambao tumeuangalia kwa pamoja hapa KMC Complex, na nini ambacho wewe umekiona katika mwanzo wa ligi kwa upande wa Young Africans katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Namungo?
Of course mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa kuvutia na mchezo ulikuwa ni mgumu. Nilishasema mapema sana. Mechi ya Namungo na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi. Haijawahi kuwa mechi rahisi. Ukiangalia historical Yanga tunavyocheza na Namungo kule Ruangwa, mara nyingi sana ushindi wetu ni goli 1 au 2-1. Na leo Ali Manusura bila kuwa na mshambuliaji bora, mshambuliaji anayejua nyakati gani afanye kitu gani, tungetoka 2-1, ingerudi kwenye historia. Lakini kwa kuwa yeye alishasoma rekodi, akajua, akasema haiwezekani. Mimi nimekuja hapa na ni mwanachama, lazima nipiganie chama. Lazima nipiganie chama langu. Kaweka goli la tatu. Kafuta ule uteja wa kufungwa goli 2-1 au kutoka na goli 1. So mimi niseme kwamba ninawapongeza pia Namungo. Walikuwa na nidhamu nzuri katika mchezo, walikuwa na technique nzuri, lakini kiwango ndo kimeamua. Kiwango na ubora wa Yanga ndio umeamua sasa kwamba Yanga tuwe washindi wa mchezo huo. Umenielewa? Kwa alama tatu tulizozivuna dhidi ya Namungo ni alama tatu muhimu sana. Na hizi ndio zinatujenga kuwa imara katika michezo inayofuata. Kwa mfano mchezo unaofuata tunakuja kucheza nyumbani na Coastal Union. Hii inatupa confidence kucheza na Coastal Union tukiwa na nguvu imara kwamba kama mchezo wa kwanza tulishinda, Ambao ndio wa kufungua ligi, mpinzani hatujuani vizuri na nikapata matokeo, hata huyu pia naweza nikapata matokeo. Kwa hiyo tunapokuja na kucheza na Coastal Union kupitia hizi alama tatu zitatuongezea nguvu mara mbili. Mashabiki tutakuja kwa wingi, umeelewa? Tutakuja kusupport timu yetu kwa nguvu zote, tukiwaimbia na kuwapea wachezaji wetu. Kwanza nimeona chemistry ya mwalimu muda unavyozidi kwenda inaenda kwa chemistry hatari sana.
Yaani kocha unamaanisha?
Kocha huyu kocha Manqoba Mngqithi, ninavyomwangalia anaenda kutengeneza flammable. Unajua flammable? Madhara ya flammable unajua? Kama hujasoma chemistry huwezi kunielewa. Flammable inaenda kutengenezwa. Mimi naamini hii flammable inavyoanza kwamba tunaenda kukutana labda na timu fulani, kuna watu wanaingiaga maabara wanasema ngoja nijaribu. Usitesti kabisa hii Yanga. Usije ukasema ngoja nijaribu, utakuja kujutia maishani mwako, utaondoka bila mfupa.